Tangu matatizo yalipotokea amepoteza furaha, sio wa kucheza na wenzake, kutwa yeye anashinda ndani. Kuna muda najitahidi kushare naye maumivu ili mradi asihisi yuko mpweke, lakini inashindikana.
Sawa. Ngoja Steven ongea naye. Anaweza akanielewa.
Sidhani kama itawezekana. Nimejitahidi ni muda mrefu, ila bado yupo katika hali hiyo hiyo. Moyo wangu unaniuma sana na kumuona katika hali hiyo. Ni kweli katika maisha ya binadamu kila mtu huwa anapitia magumu yake. Ile picha unayoiona pale ni mimi pindi nikiwa mdogo, na ile nyingine ni Doris akiwa na mama. Lakini kwa sasa wazazi wetu hatupo nao tena, baada ya kupata ajali ya gari wakiwa wanaelekea supermarket. Ililazimika mimi nirudi nikiwa masomoni kwa ajili ya kuja kuendeleza biashara ya baba yangu, kwa sababu mdogo wangu alikuwa yupo peke yake. Kwa sasa mimi ndo baba, mimi ndo mama kwake, na nafanya kila kitu ili kukamilisha furaha yake, asije akahisi yuko peke yake. Kama unavyojua kwa ndugu huwa wanakupa faida kilo na hasara robo ndani yake. Hawakuweza kututhamini wazazi wetu walipoondoka, hivyo nililazimika kuwa mama, kuwa baba, ili mradi niweze kumlea mdogo wangu. Moyo wangu unauma sana pindi ninapomwangalia mdogo wangu, kwani bado ana umri mdogo na anahitaji kutimiza ndoto zake. Macho yake yote mawili yananiangalia mimi. Chochote nitachokifanya mimi kibaya kwake, basi hataweza kufikia malengo. Hivyo nafanya kadri niwezavyo kukamilisha chochote anachokihitaji. Yeye ndio furaha yangu sana.
Poleni sana. Kwani mwanadamu anapitia vingi sana katika maisha yake, kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Kila mtu ambaye unamuona machoni mwako Laiti kama ungekuwa unafunguka moyo wake, basi ungeona jinsi gani alivyokuwa na maumivu. Doris, nilitamani kuambia kitu kimoja. Siku zote maisha ni mapito na wengi hujisahau, hujiona wamefika. Siku zote ndio maisha yangu, lazima niwe nao karibu, huenda ukanipa faraja. Ni mama yangu mzazi ambaye kifo chake kilisababishwa na watu wasiokuwa na huruma, wasiojali watu, bali waliweza kujali ya kwao. Na huyu ni mwanamke wa ndoto zangu, lakini nimeshindwa kuzitimiza ndoto zangu. Moyo wangu unaniuma sana pindi ninapomkumbuka yeye, pindi ninapomkumbuka na mama yangu.
Umezungumza kuhusu kupotea kwa mwanamke, na vipi kuhusu huyu mwanamke?
Huyu anaitwa Najma. Stori yake ni ndefu sana, lakini sina budi, lazima nikuhadisie ukweli ili uweze kufahamu. Ilikuwa hivi. Pamoja niongee naye.
Yaani sijui kama atakuelewa huyu. Maana mimi mwenyewe nimezungumza naye hajanielewa. Sasa wewe atakuelewa kweli? Huyu mtoto hata uongee na nini hawezi kuelewa. Na hisi hata nikiongea na pua hii hawezi kunielewa huyo.
Sawa, dakika moja tu, mimi naomba mimi ile atanielewa.
Dash, nenda. Tiki bombastic wewe. Wewe poli.
Niambie Mary, kwa nini kaka anakupiga?
Siendi shule.
Auendi shuleni? Hilo ni tatizo kubwa Melis. Sawa? Kwa sababu hakuna mzazi ambaye anataka mwanawe aishi katika mazingira mabovu na machafu. Hata sisi wenyewe wazazi wetu walikuwa wanatuelekeza. Maana hakuna mzazi ambaye anataka mwanawe aishi katika mazingira mabaya mabaya machafu. Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo kuanzia leo sitaki nisikie unaenda sijui kucheza na wenzio kule bwawani sijui. Sawa? Sijui uendi shuleni, mimi sitaki kusikia. Mimi naamini kabisa kila mtu huwa ana ndoto zake za baadaye, jinsi ya kuishi katika maisha yake ya baadaye. Je, naomba uniambie kitu kimoja. Wewe unahitaji kuwa nani katika ndoto zako za baadaye?
Mwalimu.
Mwalimu. Sawa, unahitaji kuwa mwalimu. Lakini ili uweze kuwa mwalimu, lazima uwasikilize wazazi nyumbani na umsikilize mwalimu shuleni. Kwa sababu hata walimu wenyewe pia wamesoma na walikuwa wanawasikiliza wazazi wao na mwalimu shuleni. Sasa wewe hutaki kusoma, unafikiaje ndoto zako? Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unaniambia nikiwa namsikiliza mwalimu na mzazi nitaweza kuwa mwalimu?
Ndio.